Karibu tena katika kipindi bora kabisa ukipendacho, kipindi cha GracenaAsiliYangu. Kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Langu jina Mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Kama unavyoona vipodozi vya Grace ambavyo vimeshehena hapa, ni vipodozi ambavyo vya asili vimetengenezwa kwa mazao ya nyuki pamoja na matunda mbalimbali na mafuta pia ya kiasili. Na vipodozi hivi vimeonyesha umaarufu mkubwa wa kuweza kusaidia ngozi yako isiweze kupatwa na maambukizi nyemelezi ya ngozi. Labda pia ulitumia vipodozi vya mbatosomo na vikaweza kukufanya mbaya, basi ukitumia vipodozi hivi vinaweza kukurudisha ngozi yako katika uasili uliokuwa nao mwanzo, na ngozi yako ikaonekana nyororo na laini wakati wote. Lakini vipodozi hivi vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi, kwenye famasi zote, maduka mangi mangi, shop, kwenye supermarket zote. Lakini kiofisi tunapatikana Segere ya mwisho. Ofisi yetu inatazamana na geti la kutokea madaladala. Ukiangalia mbele yako utaona kuna ghorofa moja kubwa zuri lililopendeza kabisa la vioo. Ghorofa ya kwanza utaiona bango kubwa ambalo limeandikwa Grace Products. Ukifika hapo basi tutaweza kukuhudumia. Inawezekana labda uelewi unatokaje, lakini ushauri zaidi unaweza kuupata kamili katika ofisi yetu. Tunafungua saa 2 asubuhi na tunafunga saa 2 za usiku. Lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Ukiingia kwenye Facebook, ukiingia kwenye Instagram, andika tu Grace Vipodozi na mengi utajifunza kupitia hapo katika mitandao yetu ya kijamii. Tupate break fupi, alafu tukirudi nitakwambia leo GracenaAsiliYangu ina nini imekuandalia.
Grace Products. It's a way to go. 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 Grace Zoa Zoa, dawa ya meno tena ya asili, haina kemikali. Zoa Zoa, Zoa Zoa, itafanya kinywa chako kuwa safi. Zoa Zoa, Zoa Zoa, tuna wazoa wakubwa na wadogo na tunaenda nao. Grace Zoa Zoa, Zoa Zoa, ya meno. Zoa Zoa, ina karafuu, gundi ya nyuki, miti asali, aloe vera. Chagua leo, amua leo, kutumia bidhaa kutoka Grace Product. Kuna dawa ya meno ya watoto na aina fluoride kabisa, aina fluoride.
Ili mtoto wako aweze kuwa na nuru ya kinywa chenye meno imara, safi na salama, tumia Grace Zoa Zoa, dawa ya meno ambayo haina fluoride. Pia ipo kwa ajili ya wakubwa. Grace Zoa Zoa, dawa ya meno bora zaidi. Ili kuipata, unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0782 80 57 77 au 0758 99 99 93.
Zoazoa is the way to go.
Ya, tumerudi tena kipindi wani ni kipindi cha GracenaAsiliYangu. Tuko hapa kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Leo GracenaAsiliYangu imetembelewa na dada mmoja mzuri hivi. Atakwenda kujitambulisha mwenyewe jina lake, anatokea wapi, alafu tutaanzia hapo maongezi yetu ni kwa nini leo ameamua kutembelea katika ofisi za Grace. Dia, karibu.
Nashukuru sana da Grace.
Ya, nimefurahi kukuona.
Ndiyo,
Ya, mtazamaji wangu anatamani kukufahamu unaitwa nani na unatokea wapi?
nashukuru sana. Kwa majina naitwa Martha Mtoka, nimetokea Ukonga Mombasa. Ni mtumiaji mzuri sana wa product za Grace Zoa Zoa na nimeona leo nije hapa kutoa ushuhuda kuhusu product za Grace Zoa Zoa.
Nimefurahi sana. Umeona leo uje hapa kwa ajili ya kutoa ushuhuda kuhusiana na vipodozi vya Grace vimeweza kufanya nini kwenye ngozi yako, si ndio?
Ndiyo.
Lakini kabla hatujafika huko, hivi vipodozi vya Grace wewe ulivifahamu wapi?
Vipodozi vya Grace, mara ya kwanza ngozi uso ilikuwa napata sana chunusi na washwa, Lakini dada yangu aliniambia kwa nini usitumie product za Grace Zoa Zoa? Kwa kweli nilikuwa sina ufahamu na product za Grace Zoa Zoa. Dada yangu ndo akanihamasisha, akaniambia kwa nini usitumie product za Grace Zoa Zoa, ni nzuri.
Mm. Wow. Mm.
Kwa hiyo nilichokifanya akaniambia, na ukienda kununua uende ukanunue pharmacy. Mara nyingi mizigo ya pharmacy ndo wanapelekewa vitu ambavyo ni original. Kwa hiyo akaniambia nenda pharmacy, pharmacy nyingi ndo wana product original.
Mm.
Kwa hiyo nikaenda pharmacy pale Mombasa, nikanunua product yangu ya lotion
Mm. Mhm.
ya garlic and honey, nikachukua na sabuni ya manjano, Zoa Zoa manjano, nikaanza kutumia.
Mhm. Mm.
Dada Grace, baada ya wiki moja nilikuwa najipenda. Yaani natamani nikae, nikaanza kujipenda sasa.
Yaani ulianza ukaanza kujipenda wewe mwenyewe, lakini hapo awali ulikuwa unajichukia.
Najichukia, yani ngozi ilikuwa inatengeneza rashes alafu inawasha. Kwa sababu nikagundua uso wangu hautaki product za chemical. Yaani haya makrim manini hapana.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kutumia sasa sabuni ya manjano, Dada Grace, nilianza kujipenda, ngozi ikawa inaanza kuwa soft.
Mm. Mm.
Yaani alafu sabuni hii inatengeneza kaunjano fulani. Kwa hiyo yani na ngozi ukiwa na ngozi nyeupe, kangozi kanakuwa kanaleta mvuto.
Ni kama vile watu wanavyopendaga, unakuta wakina dada wengi hasa wale ambao wanajiandaa kwenye masuala ya harusi, naonaga kama waga wanakuwa wanapakwa kwanza manjano sijui usoni.
Njano, kuna riwa, wanapaka alafu unapigwa stima moja matata sana.
Mm, mm.
Unapendeza. Kwa hiyo
Sasa hii kabla hii upakwi, ukiogea tu mwenyewe kauso nako kanakuwa kanjano.
kanakuwa kanjano, yani kanaleta karangi fulani kazuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya kutumia hizi products nikaanza kuona sura yangu inapendeza.
Okay.
Yes.
Okay, umesema kwamba ulishauriwa na dada yako, si ndio?
Yes, ndio.
Dada yako naye alikuwa na tatizo gani kwenye ngozi yake?
Ngozi yake yeye ina mafuta.
Ina mafuta.
Ngozi yake ina mafuta sana.
Mhm. Alafu akawa anapata nini ukiachilia mbali mafuta?
Yaani alikuwa anapata naye anatokea na rashes usoni.
Okay. Mm.
Rashes zinatokea sana usoni.
Mm.
Kwa hiyo akaniambia nimehangaika, lakini alinunua pale Kurasini. Of course anakaa Kurasini.
Okay.
Ehe, kwa hiyo akaniambia, nikaenda pharmacy moja, alienda kununua dawa.
Mm.
Yule dada wa pharmacy akaniambia kwa nini usitumie Zoa Zoa? Sasa naye akajaribu pale. Huwa naongea naye mara nyingi, nikamwambia huwa namwambia shosti, ngozi yangu imekuwa mbaya. Kwa hiyo akaniambia nenda katumie product za Grace, na kweli niliona matokeo mazuri.
Mm. Nafurahi sana kusikia hiyo. Lakini hapo awali ngozi yako mpaka ikapata hizo lashes, ni kwamba kuna vipodozi vingine ambavyo ulikuwa unatumia au ulikuwa unajichubua au nataka kujua kwa nini uliweza kupata lashes. Zilikuwa lashes au chunusi? Hebu tufunguane hapo.
Hiyo ilikuwa ni chunusi. Yaani chunusi ambayo ukitumbua unatoka na kitu cheupe.
Chunusi. Mm. Kwa hiyo ulikuwa una tabia ya kuzikamua.
Yes.
Oh, mm.
Yaani nilikuwa nazitumbua. Kwa hiyo ilikuwa ukikaa, unajua kwa msichana binti chunusi inaleta, unakuwa hauko comfortable.
Yeah.
Ukitembea hivi unajua kitu cha kwanza ni reception. Yaani mtu akikutana na wewe hivyo unasema yes, yaani kabla ya kote kwanza mapokezi kwanza, sura yako ikoje?
Unaanza kuangalia mapokezi. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunasema reception matters.
Yeah.
Kwa hiyo baada sasa, mwanzo nilikuwa natumia, of course situmii cream ya kujichubua.
Mm.
Natumia tu ni lotion za kawaida.
Kwa hiyo hujawahi kujiclean kabisa.
No, sijawahi kujicream. Ngozi yangu ni kama ilivyo hivi, kote niko rangi moja.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nikawa
Lakini ukawa tu unachukia ile hali ya chunusi ya.
yes, nachukia hali ya chunusi. Kwa nini nipate chunusi? Kwa nini kwingine sina chunusi?
Mm.
Kwa hiyo katika sasa kuhangaika kuhangaika, nikaja nikaambiwa tumia Grace products.
Mm. Kwa hiyo hukuwahi kabisa hata siku moja tukusubutu hata kwa kujaribu tu kutumia kipodozi kikali.
Kikali.
Mm.
Hapana, ni nadhani ni vipodozi vya chemical. Yaani kwa sababu dada Grace, hii ni tunasema ni natural, haina viambata sumu.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kuanza sasa kutumia hii Grace product nikaanza kuona mabadiliko.
Mm. Mm.
Baada ya kuwa sasa natumia, unajua hizi product za kwetu tunasema kwamba mfano natumia labda kama ni lotion fulani, siwezi kuitaja, sorry, siwezi kuzitaja, yes.
Yeah, of course tusitaje nani product ya mtu.
Kwa hiyo nikawa nikitumia, unakuta hata kwenye ingredients unakuta wameandika vitu ambavyo vina chemical nyingi, ukisoma nini nini, nikaona
Mm. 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 Ambavyo si salama kwa ngozi ya.
si salama kwa ngozi, yes, sio salama kwa ngozi.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nikitumia naona napata chunusi, nikitembea hivi juani unaona mafuta, yani ngozi inatengeneza mafuta, yani kiasi kwamba sasa ukiwa unatembea hivi ukikaa nakosa raha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikawa inanitengenezea vipele, kwa kweli nilikuwa siko comfortable.
Okay. Okay. Na wakati mwanzo umeanza kutumia hivi vipodozi vya asili, kwa sababu Wengi wao ambao walikuwa wanatumia viambato sumu, siku zote mimi naita vikiwa vikali kwangu mimi naita ni viambato sumu, sawa?
Yes.
Lakini anapohama sasa kutoka kwenye vile vipodozi vikali alafu akaja kwenye vipodozi vya asili, huwa ni lazima kuna reaction unaiona kwenye ngozi yako. Either ngozi inaweza ikawasha sana, au ngozi ndio inaweza sasa ndio ikapata chunusi, ndio ikawa kama vile ndio umeziita. Ngozi inaweza kuwa yani ya ajabu fulani ambayo ikakupelekea mahali kwamba ukatamani hata kuacha tena vipodozi ukarudi kule ulikotoka.
Kuacha.
Sasa nataka kujua kwa upande wako wewe, baada ya kuacha vile vipodozi vyenye kemikali, sawa, alafu ukaanza kutumia vipodozi vya asili vya Grace, ukuwahi kupata reaction yoyote kwenye ngozi yako?
Okay, mimi nilipata.
Ulipata?
Yes, nilipata reaction na reaction niliyoipata chunusi zilizidi mara mbili.
Ukasema sasa nimeruka, nimekanyaga.
Nikasema sasa chunusi zilizidi mara mbili, especially yani chunusi ziliongezeka na hapa kwenye paji la uso chunusi zikawa yani nyingi kiasi kwamba nikawa mbaya yani.
Ukawa mbaya.
Nikasema aisee, sasa mbona nimeambiwa product hizi ni nzuri, mbona zinaenda kunifanya kitu kingine? Kwa mwanzo nikampigia simu dada nikamwambia, niliambia hii product lakini mbona naona kama ndio inanitengenezea majanga zaidi yanazidi. Akaniambia usiache. Yaani unapotumia mara ya kwanza itakuletea matokeo mabaya, lakini unapoendelea kuitumia unaona ngozi inabadilika. Kwa kweli sikuacha. Nikaendelea nikaendelea mpaka marafiki zangu wakawa wananiambia, mbona siku hizi una kangozi kazuri? Na dada moja alinifuata, ni jirani yangu, akaniambia siku hizi una kangozi kazuri. Nikamwambia natumia Grace.
Yeah.
Nikamwambia mpaka lotion natumia, mpaka kuna lotion za watoto. Kwa hiyo nikamwambia mimi huwa mara nyingi nilikuwa natumia Garlic and Honey na wanangu nawachukulia Zoa Zoa. Kwa hiyo nikawa nikitumia, wananiambia mama, siku hizi una ngozi nzuri. Naambia hii ni product za Grace. Basi kwa hiyo siku zinavyozidi kwenda nikawa kwa kweli najipenda, kangozi kazuri. Inavutia ngozi. Kwanza inakufanya pia unajiamini.
Okay, na wakati huo unatumia, ulivyoanza kuwa unaona hiyo ngozi inaharibika na nini, naamini watu walikucheka. Sawa. Kukuwaza kabisa, hebu ngoja niache. Nini kilikufanya uendelee kutumia? Kwa sababu ni wengi wanaishia njiani, nikwambie tu ukweli. Wengi wanaishia njiani na matusi ninayapata sana. Wewe ni tapeli, unatudanganya na nini na nini. Yaani najitahidi kuwaelezea watu, sawa, lakini bado watu wanakuwa wazito. Lakini baadaye mtu akiendelea kutumia, alafu akaona ngozi yake sasa imependeza, anarudi tena kwangu anaomba msamaha. Lakini wakati ulikuwa unaona hivyo, ukuwaza kuacha, na nini kikufanya uendelee kutumia? Kwa sababu ngozi kweli wakati mwingine inaharibika kweli, sawa, lakini nini kilikufanya uendelee kutumia wakati ulikuwa unaona kabisa ngozi yako inaharibika?
Kilichonifanya niendelee kutumia, kwanza nilishajijengea kwamba sitaendelea kutumia bidhaa za viambata sumu. Kitu cha kwanza kabisa. Nikasema sasa ni mwisho. Hebu nitumie product asili. Kwa sababu nilishatumia viambata sumu product nyingi, nikasema sasa hivi ngoja kwanza ni stick na product za asili.
Yeah.
Hata kama mara ya kwanza itaniletea matokeo mabaya, nataka niendelee nione matokeo yake ni nini. Kwa hiyo sikuacha. Nilishasema sasa product zenye viambata sumu naziacha kabisa. Kwa hiyo nikaendelea nikaendelea nikaanza kuona matokeo mazuri. Kwa hiyo nikasema okay.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa sasa nikienda pharmacy sinunui moja tena. Najiwekea nasema unajua sasa hivi wengi wanatengeneza product ambazo wanachakachua. Yaani wakishaona product imeingia sokoni nzuri, wao wanachakachua. Kwa hiyo nikawa nikienda pharmacy nanunua chupa zangu viwili vitatu naweka. Nikienda nanunua mafuta ya watoto wangu vikopo viwili vitatu naweka. Sabuni, hii sabuni nilinunua kikatoni kabisa, nikaiweka ndani. Kwa hiyo nikawa yani sasa nanogewa. Nanogewa, nanogewa mpaka ngozi yangu ikakaa sawa.
Okay, kabla tujafika umesema kwamba unatumia wewe na familia yako, si ndio? Lakini nataka kujua ili kuchukua muda gani ukaanza kuona matokeo sasa mazuri, ngozi yako inaanza kupendeza, ngozi yako inaanza kubadilika mpaka mwisho wa siku ukawa katika ngozi ambayo ulikuwa unaitamani. Ilikuchukua muda gani?
Ilichukua kama wiki 3, yani kukaa ngozi ikawa
Wewe ilikuchukua muda mfupi, basi ulikuwa hujatumia maviambato muda mrefu.
yes, kwa sababu wiki 3 tu ya mazuri, yes.
Wiki 3 tu matokeo yakapatikana mazuri. Aha.
Na ni kwa sababu pia nilikuwa situmii viambata sumu vikali. Nilikuwa nikitumia labda ni lotion ya kawaida haina vitu vingi. Na Maana nikapata matokeo ya haraka kwa muda mfupi.
Ya, kwa muda wiki 3.
Yes, wiki 3.
Una uhakika ulihesabu wiki 3?
Dada Grace kabisa kabisa.
Situtie moyo hapa wengine. Okay.
Na nilikuwa nikitumia, nimetoka zangu nimeamka asubuhi, kwanza nilinunua facial.
Mhm.
Hii facial asubuhi nilikuwa napaka, nikiamka asubuhi nachukua facial napaka.
Mhm.
Sisugui kwa nguvu kwa sababu tunajua uso ni delicate.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo unasugua taratibu, wanasema ukisugua unasugua kwenda hivi.
Mm.
Nasugua taratibu taratibu, nakaa nayo kama dakika zangu 5, naendelea na shughuli zangu, naitoa na maji.
Mm.
Na pia kwenye kutoa unafanya taratibu. Nikimaliza asubuhi sasa nikawa napaka lotion yangu ya kawaida.
Mhm.
Naendelea na shughuli zangu na mishemishe za maisha zinaendelea.
Okay. Safi sana. Tupate break fupi.
Grace Products. It's a way to go. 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 Grace Zoa Zoa, dawa ya meno tena ya asili, haina kemikali. Zoa Zoa, Zoa Zoa, itafanya kinywa chako kuwa safi. Zoa Zoa, Zoa Zoa. Tunawazoa wakubwa na wadogo na tunaenda nao. Grace Zoa Zoa, Zoa Zoa, dawa ya meno. Zoa Zoa, ina karafuu, gundi ya nyuki, miti asali, aloe vera. Chagua leo, amua leo, kutumia bidhaa kutoka Grace Product. Kuna dawa ya meno ya watoto na aina fluoride kabisa, aina fluoride.
Ili mtoto wako aweze kuwa na nuru ya kinywa chenye meno imara, safi na salama, tumia Grace Zoa Zoa, dawa ya meno ambayo haina fluoride. Pia ipo kwa ajili ya wakubwa. Grace Zoa Zoa, dawa ya meno bora zaidi. Ili kuipata, unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0782 80 57 77 au 0758 99 99 93.
Zoa Zoa is the way to go.
Ehe, mami, umesema kwamba ukuwa unatumia peke yako. Nikasikia hapo mwanzo ulisema kwamba na mafuta unampaka mtoto wako. Sawa. Nataka kujua baada ya wewe kupendeza ukawa mzuri kabisa, matokeo yake ukaamua sasa kuhamia na familia yako nayoitumia. Aha, na nataka kujua umesema una mtoto pia, si ndio?
Nina watoto wawili, mmoja na miaka 7 na mwingine na miaka 3.
Watoto wana umri gani? Mmoja 7, mwingine 3. Nipe siri na ya watoto wako kwa baada ya kutumia mafuta ya Grace My Baby Garden. Au wanatumia avocado?
Of course wanatumia organic My Baby Gardener.
My Baby Garden. Okay.
Na sababu ya mimi kuamua pia kuwanunulia wanangu mafuta, mtoto wangu najua anapokuwa kwenye mazingira ya shule kuna kucheza, kugusana.
Mm.
Kwa hiyo mwanzo akawa anatokea na kama vishilingi usoni, mapunye, yes, ngozi ikawa inakuwa kama inatengeneza mabaka.
Maponyo. Mm.
Kwa hiyo nikaenda supermarket pale karibu, nikanunua haya mafuta.
Mm. Nataka kufungua? Hebu nikufungulie.
Yes. Kwanza nilichokipenda ni harufu.
Amen.
Yaani ukisikia harufu yake unajua kabisa ni kama ana.
Mm.
Sisemi kwa sababu unanioji ama kwa sababu tunaongea, ni kitu ambacho nilikiona mwenyewe.
Mm. Mm.
Nikafungua, nikanusa, yes.
Ukanusa.
Kwa hiyo baada ya kama kawaida yetu da Grace.
Kama kawaida wa Tanzania anapenda kutumia pua. Kwa hiyo ukinusa tu, ulivonusa tu ukajua mazuri.
Ni kwa sababu
Nini kilikupelekea kunusa tu kaona haya mafuta ya watoto ni mazuri? Harufu.
yana harufu fulani kama dawa, yes.
Kwa hiyo harufu tu ndio na
Yaani ukianusa. Na pia mimi huwa na tabia moja, kabla sijanunua product huwa napenda kusoma
Kwa hiyo ukasoma ingredients zake.
ingredients, yes, napenda kusoma.
Mhm.
Kwa hiyo nikasoma mafuta, nikaona ni mazuri kwa ngozi ya mtoto.
Yeah.
Nikasema haya ni mafuta mazuri kwa watoto wangu, especially huyu wa kwanza ambaye anaenda shule anachanganyikana na watoto, anashikana nini, yes.
Anapata mapunye ya.
Itasaidia pia hata anaporudi kupunguza, kuondoa bakteria atakavyokuwa amemaliza kuoga, kupaka haya mafuta asubuhi na anavyorudi shule.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo nikanunua haya mafuta, mwanangu wa kwanza wa kiume alikuwa lazima apake mafuta haya. Kwa hiyo na yule binti sasa nikasema hata kama huyu hajaanza shule bado, lakini naye anatakiwa apake kwa ulinzi wa ngozi yake.
Okay. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo nikawa nawanunulia wanangu, na kweli kabisa haya mafuta mpaka leo nayapaka, mpaka kesho siwezi kuyaacha, kwa sababu licha ya kwamba ni mafuta ya kawaida, lakini ni mafuta yenye ndani yake. Kwa hiyo kilichonishawishi ni hiko. Kwa hiyo unaua, wanasema Waswahili, unaua ndege wawili kwa jiwe moja.
Ndege wawili kwa jiwe moja. Yeah.
Yes. Kwa hiyo anakuprotect, anamlinda mtoto na pia anafanya ngozi inakuwa nyororo.
Yeah.
Kwa hiyo nikaamua kutumia mafuta, ni mazuri sana.
Okay.
Yes.
Kwa kweli nimefurahi sana kusikia hilo kwa sababu hukujipenda mwenyewe. Uliona kwamba no, basi nyumba nzima watoto wangu pia nao waweze pia kutumia haya mafuta. Okay, unasema kwamba mtoto wako alikuwa na shida ya mapunye, si ndio? Na matokeo yake baada ya kutumia haya mafuta, matokeo ulianza kuiona kwa muda gani yale mapunye kupotea na hatimaye ngozi ya mtoto ikawa vizuri?
Kama mwezi mmoja.
Kama mwezi mmoja.
Yes, baada ya mwezi mmoja ndo nikaanza kuona ngozi inabadilika.
Okay.
Yaani kangozi kanaanza kuwa nyororo, yale mashilingi yote yanaondoka.
Yanaondoka. Okay, na mpaka sasa hivi hana mapunye tena.
Hapana.
Na ngozi yake unaionaje? Kwa sababu kuna mama mmoja yuko hapa anakuona, kuna baba mmoja yuko hapa anakuona na anasikia, sawa. Lakini Watanzania tumekuwa na dhama ya dharau. Unajua Watanzania sisi tunadharau sana, hasa kitu ambacho kikiwa kimetengenezwa nyumbani, mtu akishika hivi made in Tanzania, naona no, mwanangu hawezi kutumia vitu vya Tanzania.
Nyumbani. Yes.
Kwanza hamna mtu ambaye anaweza kutengeneza vitu vizuri nyumbani, sawa. Lakini wewe uko hapa, wewe binafsi umetumia, ulikuwa na tatizo la chunusi, si ndio? Ukatumia lotion ya Zoazoa pamoja na sabuni ya Zoazoa na hatimaye ngozi yako naiona uko mrembo kweli, mrembo sana, sawa.
Nashukuru. Nashukuru.
Lakini ukuwa mchoyo ukaamua pia na mtoto wako pia atumie, sawa. Sasa nataka umwambie huyu mama ambaye anakusikia hapa sasa hivi kwamba haya mafuta yameweza kufanya nini kwenye ngozi ya mwanao, sawa. Lakini pia unamshauri nini kuhusiana na hizi product ambazo zimetengenezwa na mzao wa nyumbani na ni kipodozi cha asili kabisa, na umeweza kupata faida kwenye ngozi ya kwako, lakini pia na ya mtoto wako. Mwambie mama naye akusikie, kwa sababu tunadharau sana Watanzania. Yeah.
Kweli. Hii product kwanza ni product nzuri sana. Kwa kweli ni nzuri kama hutofanya kuitumia kwa mtoto. Kwanza unajua mtoto akiumwa, mtoto kama mtoto mdogo tu akiumwa huwa tunapata shida. Na ni bora, wanasema ni heri aumwe mtu mzima, unajua ni jinsi gani utajienda. Lakini anapoumwa mtoto, kwanza shughuli zako nyingine zitasimama, utaanza kuhangaika na mtoto, kwa sababu kuna wengine huwa wanadharau mtoto akipata na kitu kidogo anasema ah, iko ni kidogo tu kitapona.
Kitapona, ndio matokeo yake kinazidi kuwa kikubwa, alafu vinaenda vinazaliana.
Matokeo yake kinakuwa kikubwa. Yes, vinazaliana.
Yeah.
Sasa inakuwa mpaka infected kwenye damu. Kwa hiyo unaanza kuhangaika, na wakati ni kitu ambacho unaweza ukatumia kuanzia mwanzo, tatizo likiwa dogo ukapona. Mimi ushauri wangu especially kwa mama, kina mama wenzangu, haya mafuta ni mazuri, na siongei kwa sababu dada Grace au labda umesema kwamba nimekaa naongea au labda kuna kitu fulani napata faida. Hapana, naongea kama mama kwa sababu ni mama, natumia hii product, naona uzuri wa haya mafuta. Ninawashauri kina mama. Of course sisi wakina mama ndio tunajua afya za watoto.
Yeah.
Mtoto anapoumwa, anapopatwa na matatizo ya ngozi ni mama.
Na licha ya mtoto kuumwa tu, unajua mtoto unapokuwa na ngozi ya ajabu hana mvuto.
Ana mvuto, yes.
Yaani wewe binafsi mtoto wako unajikuta unamchukia kutokana na ile hali ya ngozi aliyokuwa nayo.
Hali ya ngozi
Mtoto akiwa anapendeza, ngozi ikang'aa, ikashine vizuri, kila mmoja anamtamani, si ndio?
unamtamani. Mwanzo wakati natumia sura ilipoanza kuleta mvuto, akaniuliza sasa. Wakaniambia Mama Lameck, kwa sababu wengi wamenizoea kwa Mama Lameck. Mama Lameck unatumia nini? Nikamwambia kuna sabuni ya Zoazoa manjano. Wakaniambia kwa nini usituletee na sisi tujaribu? Kwa hiyo baada ya kuweka sasa manjano, of course manjano ndio inapendwa sana hii.
Okay.
Kwa hiyo nimeweka manjano ndio sabuni ambayo inapendwa sana na inatumika kweli, kwa sababu mtu akiniona uso wako umekuwa soft, unatumia nini? Manjano. Kwa hiyo sabuni ambazo nimeziweka kwangu ni hizi manjano. Hizi nyingine hata nikiweka wananiambia sisi hatutaki kutumia hizo, tunataka kutumia manjano.
Okay. Okay. Na dawa za meno hujawahi kutumia?
Hii dawa ya meno ni hii ndo natumia hii kwa watoto wangu.
Ya watoto.
Yes, natumia hii kwa watoto wangu.
Okay.
Na wanangu wanapenda kupiga mswaki. Akipiga mswaki asubuhi anakwambia na jioni, especially mdogo sasa. Mama, sijapiga mswaki, naendaje kulala sijapiga mswaki? Kwa hiyo na hii anatumia sana.
Okay.
Yes, ni product ambayo na mimi Mara nyingi na mimi sometimes huwa natumia hii.
Na wewe? Unatumia ya watoto.
Ingawa ni ya watoto, lakini na mimi natumia hii.
Mimi naipenda.
Yes, ni nzuri. Kwa hiyo natumiaga na mimi hii hapa.
Nataka kujua toka umeanza kutumia hii dawa ni kitu gani ambacho umekiona tofauti na dawa zingine?
Kwanza harufu.
Harufu.
Ina harufu nzuri. Harufu yake inavutia. Hata kwa mtoto anapopigia unaona kama mwanangu anailamba, yani usipokuwa makini kama yuko bafuni, anakula badala ya kutema anameza. Kwa hiyo ina harufu nzuri.
Okay.
Alafu pia na ukiweka mdomoni ina kaulaini fulani na kaubaridi fulani hivi kazuri. Kwa hiyo ni product nzuri sana.
Amina.
Inafanya pia na meno yana kidogo yanakuwa tofauti. Nisiseme uongo kwa sababu kuna product nyingine tunatumia, unakuta dawa za mswaki nyingine ukitumia unaona hauondoi uchafu, lakini ukitumia hii meno yako yanang'aa vizuri.
Okay. Wewe unamzungumzia vipi mwanamke ambaye anapenda kujichubua?
Kwa kweli ni kwanza namuonea huruma
Yaani unapomuona mwanamke mwenzio yani kawa kama
kama karatasi.
yaani
Kwanza ninapomuona hivi huwa namuonea huruma, natamani kumsimamisha nimwambie, kwa sababu wadada wengi
atakupiga.
of course huwezi kumfesia
Atakwambia hivi umenionaje? Wewe dada vipi? Wewe kama Mungu alikubariki weupe ni wewe bwana.
weupe, yes, acha na sisi tutafute wa kwetu,
Si unajua eh?
Kwa sababu unapomuona mara ya kwanza unamuonea kwanza, unamuonea huruma, alafu huwa natamani nimsimamishe, nimwambie dada, kwa nini unafanya hivyo? Kwa sababu anapata shida dada Grace kwenye jua.
Nalijua hilo. Si nimetoka huko.
Inapofika kwenye swala la jua, yani unaona mtu anapata tabu, ngozi inakuwa nyekundu, yani nyekundu mpaka unasema ah! Mbaya zaidi unakuta mwingine ana zile sugu huku zimekuwa nyeusi, alafu huku ngozi imekuwa nyeupe.
Nazijua zote.
Kwa hiyo kwa kweli huwa naona huruma, natamani kumsimamisha nimwambie dada, kwa nini usitumie kitu fulani? Lakini sasa mapokeo, unaweza ukamfuata mtu alafu mapokeo yakawa tofauti, akakuaibisha, ukatamani hata siku isingekuja ile siku usiongee. Kwa hiyo nikiona kwa kweli huwa nasikitika.
Unaposema hapo unatamani kumuona, kumzungumzisha mwanamke ambaye amejichubua na ukimuona unamuona kabisa anateseka, ile kuteseka yenyewe. Ulishawahi kuthubutu hata siku moja labda, kwa sababu najua una marafiki pia, una marafiki ambao wametumia,
Kwa kweli hapana.
ulishawahi kujaribu?
Hapana, sijawahi kujaribu. Sijawahi kujaribu kwa sababu unajua sisi ni binadamu tunachukuliana tofauti, Inaweza ikawa pia ni rafiki yako, lakini na inategemea pia urafiki wenu ukoje. Unaweza ukamwambia akaona unamuonea wivu, amekuwa mzuri, amekuwa mrembo. Kwa hiyo
Amekuwa mzuri, amekuwa mrembo, wakati mwenyewe hapo umesema ukimwangalia humu kaharibika, kawa mweupe.
sasa hiyo ni maono yake, yeye anaona amependeza. Huwezi kumlazimisha mtu. Yeye kwa yeye anapofanya vile anaona amependeza.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha GracenaAsiliYangu, naamini kwamba leo umejifunza mengi kupitia mgeni wetu ambaye ameweza kutembelea katika ofisi za Grace. Amezungumzia mengi kuhusiana na lotion, amezungumzia mengi kuhusiana na sabuni, mafuta ya Grace ya watoto ya Grace ya Organic My Baby Garden, amezungumzia kuhusiana na shampoo, amezungumzia kuhusiana na mafuta ya nywele, sijakusikia umeongea.
Ya watoto
Amezungumzia kuhusiana na dawa za meno ya watoto pamoja na ya wakubwa hujawahi kutumia.
ya wakubwa sijawahi kutumia, yes.
Yes. Kwa hiyo ndugu yangu na wewe, mimi sijajua mpaka leo bado unachelewa nini kwenda kujinunulia vipodozi vya asili, vipodozi ambavyo vizuri sana vinaweza kuifanya ngozi yako ikawa nzuri, nyororo wakati wote, na pia inakusaidia kuhakikisha ngozi yako isiweze kupatwa na maambukizi nyemelezi ya ngozi. Lakini zaidi zaidi, jamani, watoto pia tuwajali. Zipo dawa za meno, Zoa Zoa ya meno. Dawa hii ni nzuri sana na ni dawa pia, hizi dawa ni dawa za kiasili. Kuna Zoa Zoa ya meno ya wakubwa, lakini pia kuna Zoa Zoa ya meno ya watoto. Zimetengenezwa kwa viambato asilia kwa kutumia aloe vera, kutumia asali, karafuu, sawa na gundi ya nyuki.
Parachichi,
Sawa. Kwa hiyo viambato vyote hivi vina kazi yake kwenye meno yako. Lakini nitake kukuambia tu jinsi ya kutumia hii dawa. Ni vizuri asubuhi kunywa kwanza chai, alafu piga mswaki.
Na jioni kula kwanza chakula, alafu piga mswaki. Na unapopiga mswaki na kuomba usisukutue, iache ile dawa iendelee kubaki kwenye kinywa chako ili iendelee kufanya kazi. Endapo kuna wadudu ambao watataka kuwa wavamizi kwenye meno yako, wakikutana na ile dawa wale wadudu hawawezi kukaa. Kwa hiyo nikushauri kabisa, nenda tembelea maduka yote ya vipodozi, famasi zote, kwenye supermarket zote, kwenye maduka yote ya Mangi Mangi, lakini pia alikadhalika tuko ofisi ambapo ofisini kwetu ambapo tuko hapa Segerea mwisho. Ofisi yetu tunatazamana na geti la kutokea madaladala. Ukiangalia mbele yako utaona jengo kubwa la ghorofa, tuko hapo ghorofa ya kwanza, na tunapatikana hapo kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 za jioni. Njoo tuseme na sisi, useme na sisi, tutakupa ushauri utatokaje, ambaye pia wewe umeshatumia viambato sumu lakini hujui ni namna gani unaweza kutoka. Mbadala wake upo wapi? Kwa Grace Products. Ulikuwa nami mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na mgeni wangu
Martha.
Asante sana kwa kutupa muda wako wa kuweza kusikiliza kipindi hiki. Ninaamini kwamba umejifunza kwa namna moja ama nyingine, na utachukua sasa hatua kubwa sasa hivi ya kukimbilia kwenda kununua vipodozi vya asili vya Grace.